Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Hamisa Mobetto. Kuna video hapa ambayo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Akiwa anaimba wimbo hapa, hana wasiwasi kabisa, maisha yanamwendea tu, kwamba kila ambacho watu wanakuwa wanakizungumza kuhusiana na yeye, yeye anakula ngoma tu mbalimbali za kumtoa stress na kumpa raha, kwa sababu maisha kwake yanamwendea licha ya watu kumsema kwa mabaya. Kitu kikubwa ambacho watu wanakizungumzia sana kwa Hamisa ni wanadai amemuharibu Aziz Ki. Kwamba bwana amemuharibu Aziz Ki. Lakini sasa kwani Hamisa ana habari? Hana habari binti wa watu. Yeye yuko na mambo yake kabisa. Hana habari binti wa watu. Kuna hii video bwana akaweza kuposti Snapchat. Mashabiki zake bwana wamekuja na kuchukua timu yake, familia yake wamekuja na kuchukua na kuweka kwenye peji zao. Lakini pia hapa naona comment za watu ni nyingi. Yakasema kwamba mashallah, mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba dhambi zako zote wapewe Wanyakyusa. Kwanza ni eti dhambi zako zote labda wanipe wampatie yeye. Kumbe anasema kwamba dhambi zake Hamisa zote wapewe Wanyakyusa. Kwa nini kawachagua Wanyakyusa jamani? Kwa sababu kwamba yakasema kwamba gorgeous. Kwa sababu kwamba umefanya kazi nzuri kwa Aziz Ki Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba mkamatilia Aziz Ki hivyo hivyo usimwachie. Kwa sababu kwamba Mobetto akikupendeza Aziz Ki atoroke kambini umfiche geto mpaka mwakani. Huyu akaja akasema Aziz Ki problems. Yakasema pia kwamba kiboko ya uchafu. Shemu wetu asante. Huyu akasema kwamba kijana wetu anapiga nyeto mbaya mno hadi mpira haoni, tunaomba umbless dada yetu. Huyu akasema kwamba boss lady, kwa sababu kwamba umekuwa bonge classmate wetu. Huyu akasema pia kwamba tuachie mchezaji wetu, kwa sababu kwamba jasusi letu. Huyu akasema kwamba dada wa taifa, kwa sababu kwamba a girl living her dreams. Kwa sababu kwamba umefanya vizuri sana kazi yako. Sasa kwamba wacha we. Kwa sababu kwamba kipenzi changu na Watanzania wote naona hauna hata wasiwasi mama. Kwa sababu kwamba jasusi letu wana Simba hilo. Akasema pia kwamba hata kama ningekuwa mimi siachi. Kwa sababu kwamba utoto mwingi sana. Kwa sababu kwamba sasa mwali wangu mpira unausindikiza na kishundu utaingia kweli. Huyu akaja akasema Hamisa wangu pole kwa uzuri Hamisa, naona unavorogwa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba umependelewa aisee. Kwa sababu kwamba please free Aziz Ki. Yakasema kwamba kosa vyote ila shepu na uzuri kama wewe Hamisa Mobetto ni mdada mrefu. Anasema kwamba like hapa. Anasema kosa vyote ila shepu na urefu kama wewe ni mdada mrefu, like hapa. Okay. Yakasema pia kwamba Mama D. Sasa kwamba asante sana Mobetto, umefanya kazi nzuri kwa Aziz Ki. Sasa kwamba Mobetto cool sister, mdada mzuri wewe, naomba ongeza limbwata kwa Aziz Ki mama. Huyu akaja akasema pia kwamba nakukubali sana. Kwa sababu kwamba mbona umemficha shemeji Aziz Ki? Kwa sababu kwamba kama namuona Aziz Ki. Tunashukuru wanayanga kwa yote uliomfanyia Aziz Ki. Huyu akaja akasema pia kwamba haka kama Mobetto katamu sana jamani. Huyu akasema pia kwamba Hamisa baby, mteja wako mimi nasubiri ile sare yetu ya vitambaa. Akasema kwamba Aziz Ki jeuli. Kwa sababu kwamba umekwisha wewe, kwa sababu kwamba umetumalizia uloto Aziz Ki wetu mama. Kwa sababu kwamba Hamisa nakupenda sana, nataka nikuoe. Kwa sababu kwamba beautiful Hamisa please, peace iliyonyoka. Kwa sababu kwamba Mobetto kwa sauti ya Mzee Saidi. Huyu akaja akasema nakupenda. Huyu akasema pia kwamba dada ikikupendeza Aziz Ki asiweze kabisa hata kuamuka kitandani siku ikitokea mechi yoyote ile. So huyu hapa anasema eti dada ikikupendeza Aziz Ki asiweze kuamka kitandani siku ikitokea mechi yoyote ile. Huyu akasema pia kwamba ila watu kwa sababu kwamba wewe hebu leave our Aziz Ki alone bwana. Lo.
Huyu akaja akasema kwamba na wewe kaa, kwa sababu kwamba chizi kweli wewe, kwa sababu kwamba nilijua tu. Huyu akaja akasema kwamba da umenifanya nicheke kweli kweli, kwa sababu kwamba dada Hamisa hapo ni wapi mama? Huyu akaja akasema pia kwamba cute lady. Anasema kwamba I wish we could chat. Huyu akaja akasema pia kwamba wenye roho za kwa nini wapo kwenye vikao huko wanawaza waje na lipi, ila Mwenyezi Mungu hatokei majumbani kwao, na uhakika wewe ni kinara kuliko wao. Huyu akaja akasema kwamba asante. Huyu akasema pia kwamba sema Hamisa wewe ni mrembo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hey gorgeous. Huyu akaja akasema pia kwamba madam bado Pacome ili tumalize zoezi. Kwamba Aziz Ki tayari ameshawekwa kwenye kiganja. So huyu hapa anasema bado Pacome ili zoezi liishe. Yakasema pia kwamba wewe ndo umemmaliza kabisa mchezaji wetu Aziz Ki. Sasa utalipa kwa kuihujumu timu yetu kwa ajili ya mchezaji wetu kuku wewe. So huyu hapa anamchana Hamisa, anamwambia eti wewe ndio umemharibu mchezaji wetu Aziz Ki. Sasa ni wajibu wako kulipa kwa kuihujumu timu yetu. Kwa sababu kwamba Aziz Ki ndio mchezaji wa kwanza kuwa na mahusiano duniani au ni wivu tu unawasumbua nyie? Yakaja akasema wivu wapi? Anasema saizi uloto hamna. Kwa sababu kwamba huyo msimu huu anaondoka zake, yani nahisi kina Pacome yao yao muda Musonda Aucho wote wanasepa. Anasema sasa hivi yenyewe sijui kama bado yupo Tanzania kweli au la, maana nasikia wamerudishwa kambini. Huyu akasema pia kwamba my favorite girl. Huyu akasema pia kwamba na miliki gari kwa gharama nafuu. Huyu akaja akamwambia kwamba naweza nikapata lucky boss. Huyu akamwambia kwamba njoo inbox. Kwa sababu kwamba Tanzania tumejaliwa vivutio sana nyie.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.